Mkulima mmoja kutoka raia wa Uchina amegeuza kaunti ya Nakuru kuwa kitovu cha lishe kwa mifugo. Jak Liu ameanzisha kilimo cha nyasi aina ya mabingobingo, akisema ni suluhu kwa mabadiliko ya hali ya anga na kukimu mahitaji ya wafugaji. Na sasa mkulima huyo anaitaka serikali kuu na zile za kaunti kukumbatia teknolojia hii kama njia ya kukabiliana na ukame unaosababisha maafa ya mifugo na hasara kwa wakulima. Steve Shitera na makala ya juma hili ya Kilimo Biashara.
Ni dhahabu ya kijani katika kijiji cha Kambi ya Moto, eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru. Jak Liu alitua barani Afrika kutoka nyumbani kwao China, na sakasaka yake ikamfikisha katika kijiji hiki mwaka 2021, ambako alianza kilimo cha mabingobingo aina ya Juncao.
Jun means fungi, Kao means grass. It has high crude protein, 18.6%, and high yielding, 180 tons per acre. We harvest, crush, and do the baling for silage. Each bag around 70 kilo, which can be reserved for 2 up to 3 years. So during the drought season, this silage can save the farmers from the drought.
Wakulima nchini walipoteza mifugo zaidi ya milioni 2.6 mwaka jana kutokana na makali ya ukame, kwa mujibu wa ripoti ya NDMA. Jack anasema kwamba uhaba wa malisho na viwango vya chini vya virutubisho kwenye lishe ndicho chanzo cha hasara ya ufugaji nchini. Taifa la Kenya linahitaji tani milioni 450 na ardhi ya ekari milioni 3 ili kutosheleza mahitaji ya lishe ya mifugo. Katika msimu huu wa mvua ya vuli, anatayarisha shamba la ekari 400 eneo la Rongai kuhakikisha kwamba uhaba wa lishe unazikwa katika kaburi la sahau.
This one germinated to.
Kutokana na ufanisi huu, Liu hupata wageni mara kwa mara ambao huja kupata mafunzo ya kilimo cha Juncao.
Research KALRO unaweza kuwa amekuja na kitu nzuri, lakini kupitisha mpaka ifike kwa mkulima ndio imekuwa shida.
Liu anapania kupanua mabawa ya kilimo chake katika kaunti 24 kame nchini, kubadilisha ajenda ya ufugaji kupitia upanzi wa mabingobingo aina ya Juncao ambayo yana uwezo wa kustahimili ukame na yanaongeza mazao ya maziwa pamoja na nyama kwa mifugo. Mmea huu hudumu kwa miaka 25 baada ya kupandwa. Ukame umesababisha njaa kwa binadamu na mifugo, lakini mtu mmoja ambaye amesafiri takriban kilomita 10,000 kutoka Uchina hadi Kenya anapeana suluhisho kwa tatizo hili kwa wakulima wa Kenya. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Rongai, kaunti ya Nakuru.